Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea tena kwa mara nyingine na mfululizo wa durus wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu. Bado tumo ndani ya utangulizi, utangulizi ambao leo biidhnillahi alkarim almannan, kwa maana hii almajlisul hadi ashar, majlisi ya 11 itakuwa ndio ya mwisho katika utangulizi wetu, pamoja kuwa nukta zile muhimu tumeshazimaliza ambazo ni nukta 7. Lengo na madhumuni katika kuileta majlisi hii ya leo ni kutaka kuwajulisha na kuwafahamisha miko na nasaha muhimu kuhusiana kuiendea lugha hii ya Kiarabu. Narudia tena na kukariri kwa mara nyingine, lengo na madhumuni, japokuwa tumeshamaliza zile nukta muhimu, madhumuni yangu na kusudio langu ni kuwapa nasaha na kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu baada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, suala zima la kuiendea lugha hii ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina miko yake, pamoja na yale tuliyozungumza kutokana na umuhimu wake mkubwa. Jambo la lugha ya Kiarabu ni jambo ambalo la muhimu sana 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 sana, japokuwa watu wanalizembea na wengine wakapituka mipaka, lakini kuna miko ambayo tutakuja kutoa baadhi ya mifano. Kwanza kabisa, namuomba Allah Jalla wa Ala atupe ikhlas katika nyoyo zetu, atupe usafi wa nyoyo, kwa maana ya kwamba tuliendee somo hili, lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kutaka kuifahamu dini ya Allah. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kutaka kufahamu kitabu cha Allah. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kutaka kufahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia lengo na madhumuni ni kuweza kuyajua maneno ya wema waliotangulia, kwamba yalikuwa yakilenga nini na makusudio yake ni yapi. Pamoja na hayo yote, isije ikamfanya mtu hii lugha baada ya kuwa ashapewa ilmamu kubwa na ameshapewa sehemu kubwa katika lugha ya Kiarabu, akapewa ufahamu, akawa anaifahamu na anaijua pengine vizuri sana, akawa anaingia katika jambo zito, nalo ni jambo la kudharau elimu nyingine na fani nyingine zilizobaki. Akawa anaingiwa na kiburi kikubwa au kidogo, akawa anawadharau wengine wenye fani mbalimbali ambazo ni taaluma zinazofungamana na Uislamu. Usije ukafanya lugha ya Kiarabu kuwa ni lengo, na hali ya kuwa tumeshatanguliza kwamba lugha ya Kiarabu ni nyenzo. Usia wangu ni kuhamisha kidogo, nikupeleke kwa Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Talbisu Iblis. Kuna mambo mengi Ibn al-Jawzi ameyataja katika kitabu kile, japokuwa baadhi yake yanahitaji kuangaliwa kwa jicho la ilm na kuthibiti kwake, lakini kuna yaliyokuwa ambayo yako sawa na yaliyokuwa ni muhimu na yanahitaji watu kuyapatiliza kwa kiasi kikubwa.
Al-Imam Ibn al-Jawzi alipokuwa anaelezea Iblis namna anavyowavuruga watu wa lugha na watu wa nahau na watu wa adab, ametaja makundi mbalimbali yanayovurugwa na Iblis: makhatib, maduat, watu wa lugha, watu wa hadithi. Ukiangalia mifano aliyoileta utakuta kwamba kweli watu wanavurugwa sana na Iblis. Tunatakiwa tulete adhkar na dua mara kwa mara kujikinga na vitimbi hivi vya Iblis laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi. Katika ukurasa wa 110 kwenye kitabu Talbis Iblis aliposema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, qad labbasa ala jumhurihim fashaghalahum bi'ulumi an-nahwi wal-lughati min al-muhimmati al-lazimati allati hiya fardhu 'aynin an ma'rifati ma yalzamuhum irfanuhu min al-ibadat وما هو أولى بهم من آداب النفوس وصلاح القلوب وبما هو أفضل من علوم التفسير والحديث والفقه، فأذهبوا الزمان كله في علوم لا تراد لنفسها بل لغيرها، فإن الإنسان إذا فهم الكلمة فينبغي أن يترقى إلى العمل بها، إذ هي مرادة لغيرها، فترى الإنسان منهم لا يكاد يعرف من آداب الشريعة إلا القليل، ولا من الفقه، ولا يلتفت إلى تزكية نفسه وصلاح قلبه، ومع هذا ففيهم كبر عظيم. وقد خيل لهم إبليس أنكم علماء الإسلام، لأن النحو واللغة من علوم الإسلام، وبها يعرف معنى القرآن العزيز. ولعمري إن هذا لا ينكر، ولكن معرفة ما يلزم من النحو لإصلاح اللسان وما يحتاج إليه من اللغة في تفسير القرآن والحديث أمر قريب، فهو أمر لازم، وما عدا ذلك فضل لا يحتاج إليه، وإنفاق الزمان في تحصيل هذا الفضل وليس بمهم مع ترك المهم غلط، وإيثاره على ما هو أنفع وأعلى رتبة كالفقه والحديث غبن، ولو اتسع العمر لمعرفة الكل كان حسنا، لكن العمر قصير، فينبغي إيثار الأهم والأفضل. Sikiliza nasaha hizi. Al-Imam Ibn al-Jawzi alipokuwa akiwaelezea watu wa lugha namna wanavyovurugwa na Iblisi na wakaiingia miko ya taaluma hii, amesema Ibn al-Jawzi, Ibilisi aliivuruga jamhuri ya lugha ya Kiarabu, ile jumhuri ya lugha al-Arabia aliivuruga, yani wale watu wengi katika wanaojua lugha ya Kiarabu aliwavuruga, akawashughulisha kwa kuzipatiliza elimu za nahau, kupatiliza lugha. Kwa hiyo wakashughulika na mambo hayo, min almuhimmati allazimati allati hiya fardhu ainin, na wakawa mbali na yale mambo ambayo ni muhimu ya lazima, ambayo ni fardhu ainin, ni faradhi ya lazima. An maarifati ma yalzamuhum irfanuhu min alibadat, na wakawa mbali na kuyajua yale ambayo yanayowalazimu wao kuyajua katika mambo ya ibada. Wama huwa aula bihim min adabi nufus, na yale ambayo yalikuwa ni bora kwa wao kutokana adabu, kuziadabisha nafsi, adabu za nafsi, kadhalika kutengemaa kwa nyoyo, lakini pia wa bima huwa afdalu min ulumi tafsiri wal hadith wal fiqh. Faadhhabu zamana kullahu fi ulumin la turadu linafsiha bal lighairiha, kwa sababu yale ambayo wameona kwamba ni bora mno, wakayapatiliza masomo ya lugha, wakapatiliza masomo ya nahau mno, wakaona ni bora kuliko elimu za tafsiri na hadithi na fiqh. Kwa hiyo muda wao wote wakaumaliza, na wakauondosha katika elimu ambazo kwa dhati yake zenyewe hazikusudiwi, bali hukusudiwa nyingine, si hizo. Yani hata kama mtu ataisoma lugha ya Kiarabu, sio ndio dhati inayokusudiwa. Unasoma lugha ya Kiarabu lakini ni wasila, ni njia ya kuweza kukufikisha kwenye elimu nyingine. Sasa hawa wanaoipatiliza lugha ya Kiarabu kwa kiasi kikubwa, wao wameifanya kwamba ndio tayari ni dhati, wameshafika. Hakika mwanadamu atakapolifahamu neno au maneno, basi inatakikana apande kwenda kwenye kuyafanyia kazi maneno yale. Narudia tena, Fa innal insana idha fahima alkalimata fayanbaghi an yataraqa ila al-amal biha, hakika mwanadamu, hakika mtu anapolifahamu neno, anapofahamu neno ama jumla au ibara au sentensi, anatakikana apande juu kwenda kulifanyia kazi neno lile. Idh, kwa sababu hiya muradatun li ghairiha, kwa sababu hiyo ndio linalokusudiwa kwenda kulifanyia kazi neno lingine lisokuwa lile. Kwa hiyo neno la Kiarabu mtu anatakiwa alipatilize, alijue vizuri, kwa sababu akishalijua lile neno vizuri, kulifanyia kazi kwake, basi itakuwa ni rahisi kuyapatiliza yale ambayo ndio muhimu na ndio ambayo yanayolengwa. Utamkuta mtu katika wao, katika watu wa lugha, hakaribii kuijua adabu zile za sheria, hazijui ila kichache sana, wala hajui fiqhi, pengine ni sehemu ndogo sana anayojua, wala haigeukii nafsi yake na kuisafisha katika hilo na kuutengeneza moyo wake, hageukii huko, kwa sababu lugha ya Kiarabu haiwezi ikatengeneza moyo wako. Vinavyotengeneza moyo ni masaila al-aqida, masala ya aqida, masala ya fiqhi, kwa sababu fiqhi inafungamana na mambo ya aqida ndani yake. Utaweza kufanya ibada za sala, ibada za saum, ibada za kadha bila ya fiqhi, ambayo ndani yake ibada hizo zinafungamana na mambo ya aqida. Sasa wewe umeshikamana na lugha yako ya Kiarabu. Wa maa hadha wa fihim kibrun adhim, na pamoja na haya utawakuta wao wana kibri kikubwa sana. Waqad khayala lahum iblis, na Iblisi amewavuruga, kwa maana ya kwamba khayala, amewadhanisha na akawafanya, akawapa kiini macho na kuambia annakum ulamaul islam, awaambia watu wa lugha, nyinyi ni wanawachuoni wa umma, wanawachuoni wa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile taaluma ya lugha waliokuwa nayo. Anawadanganya hivyo akiwaambia lianna nahwa wa lughata, kwa sababu nahwu na lugha min ulumi lislam, ni katika elimu za Kiislamu. Wa bihadha yu'rafu maana alquran alaziz, na wabiha, na kwa sababu ya hiyo lugha yu'rafu maana alquran alkarim, itajulikana maana ya Qur'ani tukufu. Wala amri na muabna na apa inna hadha la yunkar, na apa mimi Ibn Jauzi anasema mimi na apa hili halipingwi, kwamba lugha ya Kiarabu ni katika elimu za Kiislamu, hili halipingwi. Walakin maarifata ma yalzamu min an-nahwi, lakini kujua kile kilichokuwa cha lazima katika nahwu, liislahi lisani, kwa kuutengeneza ulimi, wama yuhtaju ilayhi min al-lugha, na kile kinachohitajika katika lugha, fi tafsiri al-Quran, katika tafsiri ya Qur'ani, wal hadithi, na hadithi, amrun qarib, ni jambo linalotegemewa linalotarajiwa kwamba ni jambo la karibu linafahamika. Huwa amrun lazimun, nalo ni jambo la lazima. Wama ada dhalika fadlun, na visivyokuwa hivyo ni jambo ambalo fadlun ya ziada, la yuhtaju ilayhi, havihitajiki. Wa infaqu zamani fi tahsili hadha alfadl, na kuutumia kuutoa muda katika kuyaleta katika kukileta hiki kitu ambacho kilichokuwa bora. Walaysa bimuhimin, na si muhimu, maa tarki almuhimi, na kuacha kitu ambacho ni muhimu, ghalatun, ni kosa. Hiki kweli ni kitu kizuri, ni kitu bora, ni muhimu, lakini kukiacha kitu kilichokuwa muhimu zaidi itakuwa ni kosa. Wa itharuhu ala ma huwa anfa, na kukifadhilisha kikawa hicho ni bora zaidi, kikawa hicho ni bora zaidi kuliko kile kinachonufaisha. Wa a'la rutba, na kina daraja ya juu. Kalfiqhi, kama ukaifadhilisha lugha ya Kiarabu ikawa ni bora sana, ikawa ni muhimu sana kuliko fiqhi. Wal hadith, ukaifadhilisha lugha ya Kiarabu ukaiona ndio bora, ukaifadhilisha nahwu ukaona ndio bora kuliko fiqhi. Ghubun, hapo itakuwa tayari umepunja, hapo kuna mapungufu mengi sana. Wala itasaa al-umru, kweli lau kama umri ungekuwa umepanuka, limaarifati al-kulli, ya kwa kuyajua yote hayo, la kana hasana, ingelikuwa ni vizuri ukachukua ilmu ya nahwu ukachukua na ilmu ya fiqh ukayakuwa unayakusanya yote. Lakini al-umra qasir, lakini umri ni mfupi sana. Fayambaghi itharu al-ahammi wal afdal, kwa hiyo inatakikana kukipatiliza kile kilichokuwa bora zaidi, kilichokuwa muhimu zaidi na kilichokuwa bora zaidi. Haimaanishi kwamba watu wasiyapatilize masomo ya lugha, wayapatilize kwa kiasi kikubwa, lakini kupatiliza kwao isiwe ni sababu ya kuyatweza masomo mengine na ya kuyatweza maudhui nyingine za fiqhi, hadithi, Quran, tafsiri, itakuwa si sawa sawa na kuanza kuikweza lugha ya Kiarabu. Hutaki kuikweza mbele masomo mengine, hutaki kuikweza lugha ya Kiarabu, bali pia hutaki kuitweza, hutaki kuitweza kwa maana ya kwamba hutakiwi kuitweza lugha ya Kiarabu ukaiacha moja kwa moja ukaidharau, Lakini pia hutakiwi kuikweza lugha ya Kiarabu ikawa masomo mengine yote ukayadharau, si sawa sawa. Huo utakuwa ni katika mufarritun. Labda haya yaliwapa shida wale ambao walikuwa wamepitiliza katika lugha ya Kiarabu, wakaona ni masomo ambayo labda pengine hayafungamani na elimu za Kiislamu. Haya yaliwapa shida sana. Kwa hiyo unapoyadharau masomo mengine na ukaingia kwenye Kiarabu moja kwa moja, itakuwa hujapatia, kwa sababu utakuja kukwama mbele. Kwa mfano, unaweza ukatafsiri aya au ukatafsiri hadithi kimakosa. Kwa mfano, Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala ameleta kisa katika si kisa bali anatoa mfano. Lau kama mtu atauliza, lau qala sa'il, lau kama mtu atauliza, hal yajuzu lis-saimi an ya'kula ba'da tulu'i al-fajr, hivi yafaa kwa mfungaji kula baada ya kuchomoza alfajiri? Hilo ni swali. Lau kama atauliza mwenye kuuliza, hal yajuzu lis-saimi an yaakula ba'da tulu'i al-fajri, je, yafaa kwa mwenye kufunga, inafaa kula baada ya kuchomoza alfajiri? Mtu kwa kuliachia jawabu akasema lam yajuz itlaqul jawab. Mtu kwa kuliachia jawabu akasema haifai, moja kwa moja tu akasema haifai. Ibn al-Qayyim Ibn Jawzi anasema kwamba lam yajuz itlaqul jawab, hapa hapafai kuliachia jawabu moja kwa moja ukasema labda haifai, kwa sababu ndani yake kuna tafsiri. Fama dhakarahu faqihu al-arabi huwa khata'un min wajhain, na yale yaliyoyataja mwenye fiqhi katika Waarabu itakuwa ni makosa kwa njia mbili. Ahaduhuma, moja katika njia mbili hizo, annahu lam yastafsil fil muhtamalat, kwa sababu hakutaka upambanuzi katika vile vyenye kupelekea jambo hilo. Wathani annahu sarafa alfatwa ila ab'ad almuhtamalat, yeye ameipeleka fatwa mbali sana katika vile vyenye kupelekea hivyo. Wataraka al-adhhara, na akataraka akaacha kile ambacho kilichokuwa kiko dhahir. Waqad istahsanu hadha wa qillatu alfiqhi awjabati hadha zalal, wakalipendezesha hili na uchache wa fiqhi umewajibisha huku kuteleza fiqhi yake chache. Je, inafaa kula baada ya kuchomoza alfajiri? Mtu akakuuliza swali hilo, wewe ukafanya tu haraka haraka, haifai, ukafanya itlaqul jawab, si sawa. Au yafaa? La, kwa sababu kuna muhtamalat au muhtamilat, kwamba huenda hiki huenda hivi, lazima vitu kama hivi viwepo kwa mwenye kujibu swali, lazima uangalie tafsiri ya jawab. Mfano mwingine, kwa mfano mwenye kuuliza aseme hivi, amuulize mufti, ma taqulu fi wati'i rajuli zawjatahu fi qur'iha, unasemaje wewe katika wati'i ya mtu mkewe katika qur'i yake? Fa inna alqur'a yaqa'u 'inda lughawiyin. Itakuwa maana unasemaje kuhusiana na mtu ambaye anamuingilia mkewe katika qur'i yake? Qur'i ahlu al-lugha wanaitafsiri kwa maana mbili. Akasema fa inna alqur'a yaqa'u 'inda lughawiyin, neno alqur linatuka kwa watu wa lugha ala al-ithhar, kile kipindi cha mwanamke kuwa tahara, hana haidh, wa ala alhaidh. Lakini pia neno alqur'u linakuwa na maana ya kile kipindi cha hedhi, mwanamke katika hedhi. Fa yaqulu alfaqih, atasema yule faqihi, yajuzu isharatun, atasema mwenye fiqihi, yajuzu isharatan ila tuhri au la yajuzu isharatan ila haidhi. Atasema yajuzu, atasema yafaa Akisema hivi basi isharatan ila tuhuri, ameashiria kwamba hicho ni kipindi cha tahara, hana hedhi. Au atasema mwenye fiqhi la yajuz, haifai, isharatan ila haidhi, akiashiria kwamba ni kipindi cha hedhi. Jawabu lolote atakaolitoa hapa wanasema kwamba ni khata'un, kwa sababu ndani kunakuwa na tafsiri. Neno alqur'u kwa watu wa lugha lina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo atakayeulizwa kuhusiana na mtu kumfanyia watii mkewe katika kipindi hicho, yafaa au haifai, jawabu lake inakuwa tafsiri, kwa sababu qur'u yenyewe ina maana ya kipindi cha haidh na qur'u yenyewe ina maana ya kipindi cha tahara. Kumuingilia, akisema qur'u wati kwa maana kumuingilia mkewe kipindi hicho cha qur'i, yafaa. Kwa hiyo unaweza mtu ukamjibu kwamba yafaa, kumbe mwanzo anaitakidi kipindi hicho ni kipindi cha hedhi. Wewe uliyejibu unaona kipindi cha tahara, yule uliyemjibu akajua ni kipindi cha, anajua ni kipindi cha hedhi. Kwa hiyo nafahamu kumuingilia mkewe katika kipindi cha hedhi na kinyume chake. Hii ni mifano. Kwa hiyo kuyapatiza masomo ya lugha kunatakiwa sana, lakini masomo mengine ndiyo muhimu, bal ahamu zaidi watu wayapatilize. Chukua mfano mwingine watatu. Mfano mwingine watatu inasimuliwa kwamba kutoka kwa Ibn al-Jawzi ananukuu kisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza an yasqiya ar-rajulu ma'ahu zar'a ghairihi, mtu kumwagilia maji yake katika shamba la mwenziwe. Faqala jama'atu man hadara, wakasema wale jamaa waliohudhuria pale, kundi lilikuwepo pale, wakasema qad kunna irfadala anna. Au ngoja tuangalie mfano huu wa maneno ya Al-Khattabi. Amesema Al-Khattabi, qala Al-Khattabi wa kana ba'd mashayikhina yarwi al-haditha. Al-Khattabi anasema katika ukurasa 101 kwenye kitabu hiki Talbis Iblis cha Ibn al-Jawzi, anasema wa kana ba'd mashayikhina, walikuwa baadhi ya mashaikh zetu, yarwi al-haditha, anapokea hadithi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume naha anil hilaq qabla as-salati yawm al-jum'a, mtume amekataza kuweka halaka, vile viduara duara vya kusoma Qur'ani asubuhi au kusoma ilmu, wakaweka viduara watu wakawa wanasoma. Mtume kakataza siku ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa haijaswaliwa, biiskani lam, kwa kuitia sukuni lam. Yeye akasoma naha anil hilqi au alhalqi, amekataza anil halqi. Qala, akasema wa akhbarani, akanieleza annahu baqiya 40 sanatan, hakika yake bwana alibakia miaka 40, la yahliqu ra'sahu qabla as-salah, hanyoi kichwa chake kabla ya swala siku ya Ijumaa. Kakaa miaka 40. Kwa nini? Kutokana na neno alivyolisoma kwamba naha anil halqi, naha anil halqi, na sababu kwamba anil hilaqi ni jamu ya halqa, jamu ya halqa. Asema faqultu lahu, nikamwambia innama huwa alhilaqu jamu halqa, hiyo ni hilaq, wingi wa neno halqa. Fa innama kariha alijtimaa qabla as-salati lililmi walmudhakara wa kadha. Kwa hiyo huu ni mfano tu neno alhilaq, mtu akasema alhalq ina maana ya kunyoa. Miaka 40 mtu hanyoi kichwa chake kabla ya Ijumaa, hanyoi kichwa, nywele zake anaziacha, kwa sababu Mtume kakataza kunyoa kichwa kabla ya Ijumaa, kakataza, akawa hanyoi. Miaka 40 kaishi katika mtindo huo. Haya ameyasema Al-Khattabi, yakinukuliwa na Ibn al-Jawzi. Wa kana ba'dhu mashayikhina yarwi al-haditha, walikuwa baadhi ya mashekhe zetu wanapokea hadithi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume naha anil hilaqi, na wala sio naha anil halqi, amekataa kunyoa, amekataza kunyoa, la, naha anil hilaqi qabla salati, amekataza kunyoa, amekataza kuweka halaka kabla ya sala yaum aljumua, siku ya Ijumaa. Yeye akaisoma biiskani lam, akaitia sukuni lam, anil hilqi au anil halaq, anil halqi. Hapa kuonyesha umuhimu wa lugha, lakini pia umuhimu wa kupatiliza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na kupatiliza fununi nyingine mbalimbali. Lau kama hadithi hii angekuwa ameipatiliza vizuri safi kabisa, Akaangalia shuruhi zake na namna watu walivyokuwa wanaifanyia kazi, basi asingeingia katika jambo hili. Wallahu a'lam. Hizo ndio nasaha zangu kwa leo. Barakallahu fikum wa sallallahu alaikum, jazakumullahu khairan.